Wamepaka makeup kama wanaenda kuolewa sasa hivi, mawigi ya bandia mpaka huku, viatu virefu, mtu anaimba hakuna Mungu kama, yani hataki chozi lidondoke lichuruze makeup. Are we serious? Jipambe ukienda kwenye sherehe, kwenye maombi, unaabuduje? Wakati andiko linasema tububujishe nini? Machozi yatoe nini? Sasa unabubujishaje machozi? Umekula makeup kama unaenda kuolewa, si makeup itatoka na kope itabanduka, maana unawekea gundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inauma, lakini tuvumilie, ndo dawa. Haleluya! Mimi nilikuwa najipamba sana, na ilitokana pia na nature ya kazi yangu, kwa sababu mimi by profession ni investigative journalist, lakini nimekuwa mpaka news anchor, nimefanya vyombo vikubwa vya habari kitaifa na kimataifa, lakini kwenye kuinvestigative nilikuwa nabadilika kulingana na kazi. Kwa hiyo kajikuta hata na mimi nimeshazoea, yaani kununua wigi la milioni, hata kama ni milioni 2 nanunua. Lipstiki hata kama ni 200,000 nanunua. Tunasaidiana, tunasema ukweli. Lakini siku moja Roho wa Mungu akanishuhudia, akanambia fungua Kutoka 20:4. Biblia inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini ya duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Sasa nikajiuliza hii ni nini? Roho Mungu akanifunulia sanamu watu tulilokalilishwa ni kama yale ya mtu yale, lakini kumbe kucha za bandia ni sanamu ya kucha original alizotuumbia Mungu. Kope za bandia ni sanamu ya kope alizotuumbia Mungu. Mawigi, jamani, sijasema mna dhambi, mimi nafikisha ujumbe. Sijahukumu mtu. Wigi ni sanamu ya nywele ambazo ametuumbia Mungu. Sasa lakini wakati na hamaki tunasema sana ukweli hapa, na kuna wengine hapa walikuwa ni Waislamu hapa. Kuna watu tunawajua sisi, hata wasanii wanakaa nusu mtupu, lakini ukifika mwezi wao ule wa kufunga, humkuti ameweka kope, humkuti kaweka wigi, na hata ukienda Ijumaa ukawafuatilia wanavyoingia kwenye nyumba zao za ibada, hukuti hata wamepaka makeup. Sasa kwa nini sisi tunakwama wapi? Sisi sasa, Mungu angalia mavazi, Mungu anaangalia moyo. Basi kanisani usije na mwili, upakie moyo wako kwenye bodaboda, uje kanisani ukuaki. Haleluya! Bwana akaniongezea lingine, akanambia fungua Warumi 9:20. Biblia inasema la sivyo, e binadamu wewe, u nani umjibie Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwani kuniumba hivi? Oh. Oh. Kwa hiyo kumbe kuna vitu tunafanya tunajibizana na Mungu bila kujua. Nilimuuliza siku moja binti wa imani ile, Wale wanaosali Ijumaa wale. Akasema kwa dini yetu tulivyofundwa, walahi tulivyofundwa sie, huwezi kuingia msikitini umevaa wigi, kwa sababu ukimwaga maji wanaita kunawa, sijui wananawa, sijui kujitawaza, maji yanapasa penye kwenye kichwa, yanaishia kwenye wigi. Sasa sisi vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atubadilishe, Bwana atuhurumie. Lakini najua kuna mtu hapa atasema mimi sijasema mjipambe. Hapa tumeambiwa tuwe na kiasi, kiasi kwa kila jambo. Roho ya kutokuwa na kiasi inatumaliza nguvu za kiroho. Badala ya kuwa wanawake jeshi kubwa, tunakuwa wanawake kundi kubwa. Bwana akanipa ufunuo akasema, Musa alipoona ule mwale wa moto, wakati anazungumza na Mungu, Mungu alimwambia Musa, vua viatu vyako. Mungu hakumwambia Musa nawa miguu yako. Alimwambia Musa, vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu. Kumbe kuna vitu tunaweza tukavivaa vikatunyima kibali mbele za Mungu, vikatunyima kuona uso wa Mungu, vikatunyima maombi yetu kujibiwa. Badala ya kuvua tunalazimisha kunawa. Na Mungu ana shida naye, anatuacha hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.